Sasa saizi najitayarisha na mhemko mhemko, naanza safari leo, naenda pale inaitwa Homa Bay. And I want to notice the Sangwenya giver Wanga that tunakuja Homa Bay either you like it or not. And I want to ask fellow Kenyans, why is it that tukifanya rally yoyote Nyanza region, ma security threat ziko juu kuliko any other region? The other day tulikuwa pale Trans Nzoia, tukatembea mpaka Soi. In fact, our meeting was in Soi Club, Rift Valley, jirani ya Sugoi. We had our things, we had our meeting, tukaproceed mpaka Trans Nzoia. Nobody, hata kunguni, hata umbwa haikutuuma. Lakini wakati tunapanga rally yeyote Nyanza region, ma threats zimejaza left and right. Why? Because the government of William Samoei Ruto na the governor of Homa Bay County, the Sangwenya, the Sablenya giver is afraid for us people of Linda Mwananchi to tell watu wa Nyanza ukweli. Huyu Sifuna, watu wa serikali wanaogopa wasiambie mtoto Mjaluo ukweli, sababu they know what they did to Raila Amolo Odinga. Other parts ya Kenya tunaenda, hakuna threats, hakuna anything ina happen, hakuna press. Tukisema leo tunaenda Thika, hakuna press hata moja. We do the poster, we do our rally successful. Tukisema tunaenda Rift Valley, hata saa hii tuseme tunaenda Sugoi, we will do a press conference, hakuna kitu itafanyika. Tutaenda tufanye rally yetu. Na to say that tunaweza enda Sugoi, I saw it when we are going to Trans Nzoia. We had our breakfast meeting at Soy Club, iko ndani ya Rift Valley. Wale Wakale hata walitusimamisha wakatuambia hata sisi kama Wakenya tunaumia. Msione Wakale wanasikia vizuri, lakini ikifika wakati wa kuenda Nyanza region, vitisho left and right. Vitisho inakuja sababu Wanga anapatia mtoto Mjaluo panga na shilingi 3,000 ati apige Orengo, yet mtoto wake ako hapa Karen anang'ang'ania katikati ya kifungu ya Porsche Cayenne na nini na Mercedes Benz aende nayo outing nje. Itakuwaje serikali ya William Samoei Ruto inapatia Wanga 3 million per week tumkuharibu mtoto Mjaluo? Itakuwaje? We are telling you, the people of Luoland, we have decided hatuwezi tawaliwa na mwanamke. Mwanamke hawezi kuwa the spokesperson of the Luo community. Mwanamke aliolewa from Nyakach, akarudi akaolewa Kochia. This woman anaweza remarry in China. From now on, we are giving notice. Mtu atakuwa anaongea kwa interest ya Mjaluo ni Orengo Nyatieng, Orengo Kidi na Babu Ongili Owino. We cannot have leaders like Opondo Kaluma, the former Lakotop, the formula ya density, hii nini hospitali ya meno ya kuangalia kama meno inafanya. Anakuja kupea mtoto Mjaluo panga aende akakate Mjaluo mwingine, ili hali Mbadi ako hapo kwa finance. Give a Luo child grant. We are tired. We cannot have a community. Ukienda hapa street utapata Wakikuyu wanafanya biashara. Ukienda hapa chini Waria wanafanya biashara. What are the Luo kids doing? Jua kali sector tumejaa. Why don't you improve jua kali sector instead of telling us ati mtoto wa Kenya anasikia vizuri sababu anakunywa soda lunch, lakini wewe ikifika jioni unaenda Serena Hotel kukula lunch. Lakini unatuambia kama Wakenya sababu mnakunywa soda na mkati ili msukume time, nyinyi mnasikia vizuri. I can tell my fellow Kenyans, kama kuna mtu alikuwa anachukia Raila Amolo Odinga ni William Ruto. Hii jina mchawi ilitoka wapi? Nani wa kwanza kuita Raila Amolo Odinga mchawi? Nani wa kwanza kuita Raila Amolo Odinga mganga? This guy William Samoei Ruto. William Samoei Ruto alifanyia Raila Amolo Odinga kitendo cha kinyama. Wakati nilishangaa juzi nikisikia Mama Ida Odinga akisema alikuwa surprise wakati alisikia Raila Odinga alisema azikwe within 72 hours. When we take the government 2027, we will do an inquest.
For the death of Raila Amolo Odinga. Itakuwaje Raila Odinga akichimbwa kaburi yake ilichimbwa na escalator futi 15 chini mchangani, wakachukua kokoto, wakachukua simiti, wakakoroga. Raila anaingia, wanazika Raila kinyama. Mimi wakati Raila Amolo Odinga alizikwa nilisema, hey, Amolo, wamekuzika forever. Na kitu ilinitoa roho kwa William Ruto, after kuzika Raila alienda Central, akaambia watu wa Central, ule mtu wa maandamano nimemalizana na yeye. Itakuwaje Oburu Odinga telling me adui yangu ni Mkikuyu, ilhali yeye mtoto wake ameoa from Central Region? Kama adui yetu ni Mkikuyu kama Mjaluo, wewe Oburu Odinga ambia bibi mtoto wako afukuze bibi, ili uniambie adui yangu ni Mkikuyu kweli. Itakuwaje umaskini ndio tunaenea Nyanza? Ukipata Wajaluo 10 wanaongea mahali, wanaongelelea matanga. Ukipata Wakikuyu 10 wanaongelelea mahali, wanaongelelea nia za kufanya biashara. Ukipata Waria 10 wamekaa mahali, wanaongelelea nia ya kuanza biashara. Ilhali ya Waluo community tunaongelelea matanga. Juzi kuna mwanamuziki alikufa hapa anaitwa Tony Diema. Mtu amekuwa mgonjwa mpaka haifanyi kazi, lakini wakati alipokufa Wakenya tulichanga milioni 4. My Luo community, I'm asking you to reason na akili. Wakati Linda Mwananchi inakuja Homa Bay, inakuja kutengeneza biashara. Sababu ni Linda Mwananchi ikienda pale, tuko watu wengi, tunatumia gari za Prado bwana, tunaweka mafuta. Hizi mafuta tuna grow the economy of Homa Bay County. Tutalala kwa mahoteli. Mimi mwenyewe have booked an Airbnb worth 6,000 Kenyan shillings for 2 days. Hizi tunainua economy ya Homa Bay County. Then the Sablenya giver is coming to give people 3,000 shillings so that wasikuje kwa rally ya Linda Mwananchi. Kama wewe ni mtu wa Homa Bay na umepewa 3,000 shillings, tell that demagogue, the Sablenya giver Wanga, awapatie vile walipatia watu wa Ol Kalou. That means mko na stake as a Luo community. Linda Mwananchi ikisema inakuja Nyanza region, ongezeni stake zenyu. Hamwezi pewa shilingi 3,000 na hapa Ol Kalou walipewa gas, mattress na vitu za kadhalika mpaka kiatu. Sisi kama William Ruto unataka tukusupport kama watu wa Nyanza region. We need Mercedes Benz, Porsche Cayenne. Sisi sio watu wa Ol Kalou, sisi hatuchukui vitu kama gas, mattresses. We need Porsche Cayenne. Kila mtu apewe Porsche Cayenne yake. Kila mtu apewe Prado yake, TX. Toyota ndio usitupatie because uko na pesa ya kuharibu, pesa yenye umeibia wa Kenya. Kila mtu Nyanza region, ukitaka tuseme two term, hatuwezi sema two term na 3,000 shillings. We will say two term when umetupatia Porsche Cayenne tatu tatu na Prado moja. Na usisahau kila mtu apewe Subaru yake ya escort, sababu huwezi endesha Porsche Cayenne na una ka escort ya Subaru. We need change as a Luo community. It is high time, I'm telling Wanga. Saa hii mimi ni Ugenya. Nimekuja Homa Bay, umenikata na panga, umepea vijana pesa wanikate. After that, wale wasichana wa South Nyanza wameolewa Ugenya, wataenda wapi? Watakaa na amani? You are creating a conflict within the community. It is totally unacceptable, and I want to give notice to NIC. By Monday, arrest Wanga, arrest Oburu, arrest Opondo Kaluma, and we will have peace. I personally, I will take a petition to court to make sure the NIC is not biased. Oburu Odinga alisema ya kwamba marehemu Oburu Odinga, marehemu mtarajiwa wa Lee Funeral Homes, alisema ya kwamba adui ya Mjaluo mkubwa ni Mkikuyu. That was in an incitement. He need to be arrested. Wanga amepatia watoto film, iko film Orenga Jim ako nayo, huyo ndio lawyer wetu. Akipatia mtoto Mjaluo panga, mtoto anavuta bangi as young as 15 years. And then huyu goon, huyu sijui minister PS of insecurity anakuja kutuambia he will give us security. Who asked you? As a Kenyan citizen, I have a right to go anywhere.
Hata saa hii nikipenda naenda kulala Turkana, nitaenda. As a Kenyan citizen I have that right. Wanga doesn't have a right kunilimit maishani mwangu. Niko na haki ya kuenda kila mahali, na kwa saa hii natoka, nimeanza safari ya kuenda Homa Bay. Rally yetu itakuwa on Sunday. Kama wewe uko na makende Wanga, tupatane ground.
Ako na makende.
Imekuwa mbaya. Ishakuwa serious.
Unatisha nani? We are not foreigners.
Ishakuwa mbaya.
Niongee?
Mic yako imeenda. Oya.
Nataka mic yangu ipande ndege. Tupatane Homa Bay.
Haya,
Tunaongelea nini ndugu yangu?
mimi nataka niongee, mimi ni mtu wa two term. Nataka kuongea Mr. William Samoei Ruto kwa ile kazi amefanya na hii mambo na Homa Bay. Sawa,
Nampea mic.
nianze.
Ah, bado bado. Hii kitu bado inaendelea.